Mnatega nyavu moja mnamaliza.
Nataka nikuonyeshe ni namna gani watu wanavovuaga samaki huku dagaa maarufu kama mikebuka, mikeke. Nashukuru kwa kuwa mko wengi ambao mnaendelea kuangalia kila video ambayo tuko tunachia. Ni kwamba nataka nikuonyeshe kitu kimoja kile ambacho labda wengi walikuwa hawakijui. Unaona, nipo katikati ya bahari, katikati ya bahari kubwa, na hili ni ziwa Tanganyika, na nipo katika mkoa pia wa Tanganyika. Lengo langu ni kukupeleka kule ambako kunavuliwaga samaki ambazo ni maarufu sana huku mikeke, migebuka. Samaki hizi ambazo zinachukua watu takriban masaa 2 kutoka nchi kavu kupanda baharini kwenda kuvua, na inachukua masaa karibia 8 ama 9 hivi katika shughuli za kutega nyavu na kuweza kuanza kuwavua samaki wenyewe. Na ndio maana leo nimekupeleka kabisa, tukiwa tuko wote sambamba, nitafika mpaka kule katikati ya bahari nikuonyeshe ni nini ambacho kiko kinafanyika katikati ya bahari ya ziwa Tanganyika kwenye shughuli za uvuvi wa samaki. So you better keep watching Baraka1 TV. Usikose kushare, kusubscribe, kulike na comment, na kwa ni jambo la maana sana, na mambo mengi sana utayaona na utafaidika pia kutoka hapa hapa Baraka1 TV. Asante, twende wote kwa pamoja, na hapo ndo tunaanza safari yetu. Asubuhi mapema kabisa ndiko wenyeji wa maeneo haya ambao wanaishi kwa asilimia kubwa kwa shughuli ya uvuvi udamka na kuanza kuandaa nyavu zao ili kupanda baharini. Baadaye mida ya saa 8 ndipo nyavu huwekwa kwenye mitumbwi na kuanza kusoza ama kutumia mashine kupanda baharini, tayari kwenda kupambana na hali ya kuwatega samaki maarufu kama migebuka wala dagaa, rumbu pamoja na samaki wanaitwa nyamunyamu. Hapa ni katikati kabisa ya bahari. Baada ya kufika sehemu ambako wamechagua kutega nyavu zao, huanza kuandaa sasa jinsi ya kutega nyavu. Hizi hapa ndo nyavu ambazo huzitumia ili kuwatega samaki hao. Nyavu hukusanywa na huwekwa pamoja, moja baada ya nyingine. Iliyoko chini hupandishwa juu, tayari kwa kutupwa baharini ili kutega samaki. Baada ya masaa kadhaa ya kutega nyavu, wavuvi huaga ni zaidi ya watatu kwenye mtumbwi mmoja. Kuna wale ambao kazi yao maarufu ni kutega nyavu kama unavyoona, na wengine ni kusoza. Hiki ni kidumu. Kidumu hiki hutumika kuunganisha nyavu. Nyavu moja ikikwisha hufungwa kidumu, afu hutupwa baharini kwa ajili ya kuunganisha nyavu nyingine. Na hivyo ndivyo shughuli za utekaji wa samaki maarufu kama mikeke unavyofanyikaga katika ziwa Tanganyika, ziwa ambalo linapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini, pamoja na mkoa wa Tanganyika. Ziwa hili huunganisha Kongo, Burundi, Zambia pamoja na Tanzania. Na usiku sasa ndio muda ambao huanza kujiandaa kwa ajili ya kukogota nyavu yenyewe.
Kama hivi gisi tulivyomaliza kutega, na sasa hivi gisi tuko na kogota nyavu. Kwa kukogota nyavu, kwa kutega inamaliza kama vile muda wa dakika 40, mnatega nyavu moja mnamaliza. Na kwa kukogota inamaliza kama vile dakika 50 wala kwa muda wa saa moja. Kwa ule mwenye kuwa na nguvu wala mwenye kuwa na bidii zaidi sana, inamalizika dakika 50 na kogota. Kama muko mboga samaki ziko mingi, ndo nyavu moja utaweza kamaliza hata muda hata wa saa 3, saa 2 uko na kogota nyavu.
Na vipi Hali ya leo jinsi unavyoona, unahisi kwamba samaki watakubali?
Leta tukwe tuna nani.
Kama gisi ninavyoona, naona ka utofauti kidogo na jana, kwa maana jana tulikuwa majini tukatumia mafuta nyingi, tukaenda huko Ugezi kabisa, hatukupata hata lolote. Lakini leo naona kama vile Mungu ataweza kasaidia kidogo kwa kurudisha mafuta.
Na una muda gani tokea uanze shughuli hizi za uvuvi?
Muda mwingi kabisa ambapo mnao tangu nianze shughuli hizi za uvuvi za hii kivuvi. Hii kivuvi sasa hivi nahesabu kama vile miaka 8 niko ndani ya kazi hii.
Okay. Asante kwa uaminifu na asante kwa kuwa unaendelea kunitizama kwa kila ambacho niko nafanya.